Nataka niambie Ruto, wakati una supply mayai yako hakuna mtu anaiguza. Wewe ndio una supply mayai Kenya mzima, na mayai imepanda saa hii ni mbao, hakuna mtu ameguza. So tupatie nafasi yetu, tufanye mambo yetu. Na Raila Odinga usitishwe, simama chonjo. Ruto anafanya hivyo ndio pengine uende handshake. Simama chonjo, kila mtu ajipange. Tukiwa hapo na Wajackoyah, tuko hapo na Sifuna, tuko hapo na Oparanya, hatuwezi tishwa na mtu. Tuko sawa na tuko ngangari. Asanteni sana. Mungu abariki Raila Odinga na Mungu abariki Kenya. Mwisho, Deno, wewe. Deno, wewe.
Piga.
Ruto akiwa Jamhuri.
Wewe. Haki ya Mungu mimi nakutafuta.
Speech ya Ruto Jamhuri pia ilifanana na ile ingine.
Unajua Ruto ni mtu hana speech. Anajirudia. Ukiangalia ile speech ya kwanza na speech ya pili zote zinafanana. Sasa huyu mtu amechanganyikiwa. Na mimi nasema hapa Ruto ile kitu amefanya blanda kubwa ni kuchukua watoto wadogo kuweka kwa mwili. Mtu kama Ndindi Nyoro hawezi kukuambia fanya hii fanya hii ni mzuri. Kimani Ichung'wah the same. Oscar Sudi hajasoma. Sasa atakwambia nini? Mtu mwenye ako illiterate kama mimi hajasoma, hajaenda shule. Na mimi afadhali nimeenda nikafanya mtihani, watu wakaongea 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 na waliona nilifanyia Mias Muslim. Niliona mama kasichana kingine kale hata akajui mafuta ya kujipaka inakuanga wapi, kanasema ati kalikuwa kalimu kangu, kanatafuta mileage kwangu. Nimeona fala mwingine amenona tumbo na mashavu hata ajui kutamka Korera ward, naita Kolela ward, ati wanatafuta mileage. Mimi nilifanya mtihani na ilitoka. Oscar Sudi ulifanyia wapi? Au ndio watu wamezingira William Samoei Ruto. So ukiona Ruto akiongea kitu ameambiwa na wale watoto, na haizi saidia Kenya. So mimi nitaambia Ruto 2027 usifikirie ni rahisi. Hata we mwenyewe ulisema lazima Mungu aingilie, na hapa hakuna mambo ya Mungu. Umeona rafiki yako Mackenzie amekatiwa kufunga miaka 2 na ameua watu wamekufa, lakini jaji anasema afungwe miaka 2, na watu wamekufa, wamechukuliwa makende, wamechukuliwa matiti, hizo vitu zote sijui zilikuwa zinaongozwa na nani, but Mungu wako na Mungu halali. Thank you very much.
Asante sana.